First of all niseme Gachagua is a scam. Amekuja kama scam. And before niseme hivyo, niseme due to public demand, wana Nairobi wameniambia, "Brenda, we need to hear you. Unasema nini mbele ya wananchi kulingana na mswada wa fedha na siasa ya Rigathi Gachagua?" Na mimi niseme, before niseme hizi sentiment, mtu asiende kusema, "Brenda, oh, I respect Gachagua." Mimi hata Uhuru Muigai Kenyatta nilimheshimu, bado nikisupport Raila Amolo Odinga juu mimi ni mwanachama wa ODM. Lakini katika chama ya ODM tumefunzwa kuongea ukweli, ukweli wa mambo. Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto wamekaa wakaona wananchi washawatoka, walidanganya wananchi, nitakufanyia, wakatenga mabilioni, wakategua. So wakaona mwananchi hayuko pamoja na wao, wakajua tutakuja na strategy ya kudanganya wananchi ambayo ni divide and rule. Wewe Gachagua, jipange na watu wako, sema na kunyanyasa na nionyeshe wananchi, so that tuchukue sympathy ya wananchi ambao wananyanyaswa, uwadanganye wewe umekaliwa, so that ikifika 2027 Rigathi Gachagua aseme mimi na president tumekaa pamoja, tumejadiliana, tukaona sijui tupeleke Kenya mbele ama Kenya nyuma, na ni scam, wanaanza kuipanga mapema. So Rigathi Gachagua, if you are very serious about the people of Mount Kenya, juu nimeona umeanza very just movement. Kuna watu wamebomolewa Gikomba, Mathare, ni nyumba za Wakikuyu. Umefanya nini kuzuia hiyo kitu? Why are you telling the people of Mount Kenya unawa defend yet you are doing nothing? Bwana, hiyo ni ukora ama si ukora? Ukora ama si ukora? Mtu anadanganya watu wa Mount Kenya, mimi nawatetea, mimi ni baba wenu, lakini kesho kutwa watu wa Mount Kenya wanabomolewa, biashara zao Nyamakima zinafungwa, si ndio? High taxation. Saizi taxes ya nini, the finance bill, watu wenye wanaenda kuumia kabisa ni watu wa Mount Kenya kwa sababu ndio wanafanya biashara. Wajaluo na Waluhya wamesoma, wako katika ofisi, hata wakikatwa watakatwa mishahara. Sisi tutaumia katika biashara. 54% ya tax ya Kenya inajengwa na watu wa Mount Kenya, lakini Rigathi Gachagua anafanya nayo nini? Hakuna kitu anafanya. Na mimi huwezi niambia mtu ni kingpin na atetei jamii yake. Angalia Raila Amolo Odinga, hebu jaribu unyanyase jamii ya Wajaluo, baba atalala? Baba atalala Wajaluo akinyanyaswa? Atakufa na watoto wake. Atasema Mjaluo ameumizwa, mimi nitasimama na yeye. Baba, hata Mkenya akinyanyaswa anasimama na yeye. The same same Kikuyus ndio wanadanganywa, wanaambiwa ita Raila mganga, Raila mchawi, Raila sijui hajaokoka, ajui kanisa. Saa hii wanalia Raila left, Raila right. Bwana, give Raila peace. Wacha baba Winnie, bibi Aida akae kwa nyumba apikiwe, apumzike. Mmezungusha Raila all over the country, mnajiingiza kwa shimo, but ikifika wakati wa kulia mnataka mkulilia kwa kifua ya Raila. Ni nini Wakenya nyinyi? Nyinyi wenyewe ndo mnaenda mnachagua bad leaders. Nyinyi wenyewe ndo mnapewa 200, mnasema kumera kumera towakera tene. Si mliamka asubuhi kupunish Uhuru? Uhuru hizi ni shaweli, anakula vizuri, analala vizuri, na mkatuma mganga Bondo. Mnataka mganga afanye nini sahi? What do you want mganga to do? Wakenya, mimi Brenda Kangai am against finance bill, lakini Mungu kama ni will yako, ni vizuri hiyo bill ipite, watu wateseke, wakuwe na akili. Watu wateseke, Mungu akuwe na akili. Kama mtoto ukimnyima chakula kutoka, ukimpatia chakula asubuhi akatae, saa 4 akatae, umnyime jioni huwa analamba sahani. Lakini nyinyi tumekuwa siasa ya kupembeleza Wakenya, ati mnachagua mtu mbaya in the name of Raila Odinga atawahurumia, mlilie kifua yake. This time round we are sending Raila Amolo Odinga to AU, the president of Africa. Mtu akule kiburi yake. Kama hukuchagua Raila Amolo Odinga, hana deni yako. Kama unajua haukuchagua Raila Amolo Odinga, tafadhali keep Raila out of your mouth. Teseka, lia kivyako, so that 2027 ukiambiwa kumera kumera, utajua mahali unaumera kuweka kura, akili itakuwa imefunguka. Ama ni nini wananchi?
Yes.
Si tuongee ukweli.
Watu wenyewe ndo walijiingiza kwa mess. Mimi kama mfuasi wa Raila Amolo Odinga, mwanachama wa chama cha ODM, I campaigned for Raila Amolo Odinga. Kuna wamama waliniambia, "Brenda, mimi ungekuwa unasimama women rep nitakupea kura, lakini mganga sitampatia." Saizi ananiambia enda uambie mganga nitetee. Ni wapi ulisikia mganga anasikizana na Mungu?
Hakuna.
Simulia kama mtu wa Mungu, mkaeka ndugu ya Yesu anaonana na Yesu wa mundu kwa mundu.
Anaonana na Yesu direct.
Sasa mnataka Raila afanye nini?
Kule da.
Kama Ruto anaonananga na Mungu wa mundu kwa mundu, what do you want Raila to do? MPs, tafadhali endeni hiyo siku mjifanye muoni, pitishani bill, watu waumie, so that kama kutakuwa na maandamano, wale watu walizama kumera kumera mbele, si tu watu wa Azimio tutawasukuma na mawe. Mimi nitawabebea mawe ngunia 10 free of charge, niwapatie hapo archives, mkunywa tear gas, msikie vile nilikunywa last year. Mimi nimekaa sana kaa sijakuja hii bunge na nikukasirika, nilikasirika. Tumeenda maandamano, tumetetea wananchi, tunapigwa tear gas, live bullet, lakini walituambia nini? Walituambia mnatuharibia biashara zetu, mnatuharibia biashara, muachane na president afanye nini? President afanye kazi. Kwani sahii president afanyi kazi? Ruto, finya watu wakuwe na akili. And I'm speaking this with pain because each and every time of election mnadanganyangwa na 200 na 300, mnaenda mnapikiwa mchele ndoo mbili zenye Uhuru nini Rigathi alipikia watu. Si after wameragai watu, Rigathi Gachagua mwenyewe ndo alikuja na mchele ikiwa na waru na carrot na akapangisha watu line. Sasa huyo mtu ndiye analia ati anabeba na suitcase kwa ndege ya 5,000. Rigathi Gachagua, you can't lie us. Hawezi tudanganya. And let me tell you, I will read something called Generation Z na all youth of this country kukataa ujinga na impunity katika hii nchi. Hakuna youth atawahi danganywa na 200 na 300. Utaleta pesa tukule na tuchague mwenye tunataka. Umesikia? Mwananchi, mbunge akiingia na ulaghai, chukua pesa, kula, so that 2027 ikipita usikuja kulia tena hapa.
Hapo sasa.
Saa hiyo Raila atakuwa president of Africa, ameretire, hamtakuwa mnamuona. Mtalia kwikwikwi, mtatafuta mtu wa kuwatetea, hamtapata, kwa sababu ni ujinga ya wananchi inafanya tuumie. Wale watu ambao wanachaguana na emotion, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkamba, mimi ni Mkikuyu. Mimi nataka kuuliza jirani ya William Ruto huko Sugoi, mimi nikitaksiwa gari, wewe utakuwa excluded? Ndio ujue ujinga na primitivity lazima itoke nini, itoke huko. And especially the people from Rift Valley, and I'm not being tribal, they are so primitive. Mtu hata akiteswa haoni ni mtu wetu, ni mtu wetu. You are not exposed. Na mkikuja hapa kwa city mkipatiwa bunduki, ndio mnakuja kushika hao vijana ambao wanaongea ukweli, kwa sababu unapatia bandit, mtu alipata D minus, unampatia bunduki, akili yake inakuja Jacaranda, anahangaisha vijana, anahangaisha akina Nuru wakiongea ukweli na wakiwa transparent. Wewe unakuja hapo unakuwa mjinga kwa sababu ulitolewa huko kichaka Baringo, ukakuja ukapatiwa bunduki, ukadhani umefika sana. My friend, the government of impunity must end in this country.